Mstari wa 3 utaona mfalme akamwambia Ashpenaz mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa watu mashuhuri. Unaona, uzao wa watu mashuhuri. Kwenye Biblia yako utaona imeandikwa watu waungwana, uzao wa kiungwana. Unaona, watu mashuhuri, yaani watu mashuhuri hapa mjini. Yaani wakiwepo mjini wao, mnajua kuna watu mjini. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu mashuhuri, kuna watu ambao wako bize, wana heka heka, hatulii, yani hapa yuko pale, amefanya biashara hii, aiweke, ameweka hii. Kwa hiyo unamkuta mtu hana biashara moja na biashara kama 10 na hawezi kulala njaa. Lakini kuna mmoja yeye anaangalia moja tu au kamoja tu, kamoja tu, kafika kama katoto fulani hivi, kakifa na yeye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Pokea upako wa watu mashuhuri kwa jina la Yesu. Pokea upako wa watu mashuhuri kwa jina la Yesu. Maana yake usikae tu na kale kamoja na kaangalia tu hivi wananunua leo, uwe na nyingine pale, uwe na nyingine pale. Kuna mtu akiwa na kazi ni hiyo hiyo tu. Lakini kuna wengine hapa mjini unamkuta ameajiriwa serikalini, lakini utamuona kuna kitu fulani anafanya mahala fulani, kuna mahala fulani, kuna mahala fulani, kuna nyemkilie jamani, mshahara umechelewa. Yeye analima mambo ya mshahara, kwamba mshahara wake ataupata wenyewe unafanya maendeleo. Kuna mahala fulani ambako ameweka chimbo jingine ambalo linaleta fedha. Maana yake hao ni watu mashuhuri, ni watu ambao hatui na jambo moja. Nasema pokea upako wa kuwa mtu mashuhuri kwa jina la Yesu. Mungu anataka kutengeneza kizazi fulani cha watu fulani ambao hawakai tu akasema moja afu akakaa kwenye moja. Wajue kuna mbili, wajue kuna tatu, wajue kuna nne, wajue kuna tano, wajue kuna sita na saba. Kama moja ikifeli basi mbili itatiki. Kama mbili ikifeli basi nne itatiki. Maana yake popote utakapoenda mambo yatokee kwa jina la Yesu. Mimi nakumbuka wakati tunakuwa tulikuwa kuna mito unatega dagaa au samaki. Tulikuwa tunatengeneza migono. Sio kama kuna mtu anajua mgono. Mgono wengine hawajui. Mgono sio ugonjwa. Mgono yani ni mtego fulani ambao unasukwa, alafu unawekewa vitu fulani kule ni kama ring, alafu unaufunga, alafu unatengeneza, unaweka kwa mahala, unatengeneza ukuta huku wa majani huku ukuta, unaweka kishimo kimoja, unaweka mdomo. Kwa hiyo maji yanapokuwa yanashuka, wale samaki wakishuka wanaingia ndani ya mgono. Kwa hiyo unakuwa uweki mmoja au sehemu moja, unaweka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukikosa huu mwingine lazima utapata. Kwa hiyo mvuvi harudi nyumbani hana samaki. Lazima arudi akiwa na samaki. Yaani anajua kabisa naenda, anachukua fedha za watu kabisa, bwana sikilize, naenda, naomba uniletee. Haachi kwa sababu anajua lazima atapata. Mmoja ukikosa mwingine utapata. Ametega mitego karibia 4 au 5 au 6 maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mjanja hapa mjini utakonda kabisa, utakonda. Mimi nakwambia kabisa. Usipokuwa mjanja hapo utakonda. Usitegemee tu chimbo moja, uwe na machimbo mawili, matatu, manne, matano. Kwa hiyo watu mashuhuri. Unaona mfalme anawataka watu wa namna hiyo ambao yani wako busy, yuko hapa leo, yuko pale, anawataka. Na shetani ndo anawataka watu wa namna hiyo sasa. Kwa sababu anajua atapata faida. Hatapata hasara, hata kama huyo mtu kwa hasara atapata faida. Na Mungu ameweka hayo kwa makusudi kadha wa kadha. Namba 3, kuna uzao mteule. Mimi huu ndio naupenda zaidi ya hizi zingine zote. Mzao mteule. Hebu sema mzao mteule. Yaani mzao mteule, yaani mzao mteule actually kila anayeokoka, no matter, usianze kusikia vibaya. Hivi kwetu kuna mtu alishakutawala. Mbona nikiangalia kwetu tunaona kabisa kule namuona babu. Babu alikuwa mganga wa kienyeji. Mungu wangu, itakuwaje? Namuona bibi pale. Ukichungulia unaona ukiangalia bibi zako, babu zako, unaona kuna uganga kabisa wa kienyeji. Huwezi kuwa salama. Lakini kwenye uzao mteule, maana yake Mungu anakuteua. Yaani Mungu anaweza kuteua uzao wako. Unaweza kumuomba Mungu, teua uzao wangu mimi utokane na ule uzao wa watu ambao wanaloga, wanaua, wa ajabu ajabu. Maana yake Mungu anakuteua katikati ya wengi, na Mungu anakutakasa, anakufanya kuwa uzao. Maana yake anakutoa mahali alafu anakuweka mahali. Unaitwa uzao mteule. Uzao mteule. Mimi huu naupenda zaidi. Uzao mteule.
Uzao mteule. No matter wa kwenu hakuna mtawala wala hakuna watu mashuhuri, lakini katika hapa lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 9. Nakupa tu ili ujue aina za uzao, kwa sababu tutazifanyia kazi kule mbele. Kwa hiyo nataka tuwe nazo kama akiba wakati tunaelekea katika jambo letu, uzao wa maagano. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Anasema hivi: bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Hebu sema watu wa miliki ya Mungu. Sema watu wa miliki ya Mungu. Sema watu wa miliki ya Mungu. Aha, kumbe sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Maana yake ni uzao ambao Mungu ameuleta, ameuteua wenyewe utangaze fadhili zake, utangaze maajabu yake, utangaze makuu yake, utangaze matendo makuu ya Bwana. Anasema upate kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mtoke gizani, maana yake ni uzao huu ambao umefichwa gizani. Yaani kuna baadhi ya uzao hujitambui, hujijui. Inawezekana hiyo siri haikuwahi kufichuka tangu kule nyuma, lakini Mungu aliuchungulia huo uzao akautengeza, lakini umefichwa gizani, umewekwa gizani, hakuna anayeuona. Na kama uko gizani, maana yake hakuna kitakachotokea kitu kizuri. Lakini anasema ameuteua alafu autoe gizani, lakini lengo lake wakatangaze habari njema, wakatangaze matendo makuu ya Bwana, wakatangaze fadhili za Mungu, ukuu wa Mungu. Maana yake ni uzao ambao uko gizani, uzao ambao uko gizani. Mungu anataka autoe gizani alafu aupeleke mahali. Utaona kwa mfano maandiko yanasema hivi. Utaona Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 33. 13, Matendo ya Mitume ule mstari wa 33. Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 33 anasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake, katika kizazi chake. Unaona neno katika kizazi chake, ina maana kuwa kuna uzao duniani ambao Mungu alikuwa ameuandaa kwa ajili ya Daudi. Yaani kuna kizazi ambacho kimeandaliwa, ambacho kinatakiwa kisikie habari, kisikie habari, lakini Mungu amekiandaa na amemuinua mtu ambaye huyu mtu maana yake amemteua, amemchagua, amemtoa mahala. Nitakuja kuonyesha kwa sababu baadaye tutakuja kuangalia kwa habari ya tutaangalia sample ya uzao miwili, uzao wa Ibrahimu na uzao wa Daudi. Tutakuja kuangalia baadaye. Uzao wa Daudi ni uzao ulioteuliwa, ni uzao ulioteuliwa. Alafu ulipoteuliwa ukapewa hadhi ya kifalme na kikuhani. Ndio maana utamuona Daudi alikuwa ni mfalme, lakini pia alikuwa ni kuhani. Ndio maana utaona kuna mahala utaona Daudi tofauti na wafalme wengine wote. Unamwona Sauli alipofanya kazi ya kikuhani ilimletea shida. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa sio kuhani.
Alipoona Samueli amechelewa, akaenda akatoa ile dhabihu, na ile jambo likamletea shida. Lakini utamuona Daudi ni mfalme, lakini aliingia akala mikate wanaokula makuhani. Unaona? Lakini pia utaona kuna Daudi mahala fulani anavaa naivela. Naivela ilikuwa ni vazi ambalo wanavaa makuhani. Anavaa naivela alafu anamuuliza Bwana na Bwana anamjibu. Kwa wafalme au kwenye Agano la Kale hicho kitu kilikuwa hakipo. Aliyekuwa anamuuliza Bwana alikuwa ni nabii au kuhani tu. Mfalme alikuwa anasubiri ili apewe maelekezo na kuhani, apewe maelekezo na nabii. Lakini Daudi yeye unamuona ni mfalme, lakini pale pale ana kofia nyingine ya kuwa kuhani. Unaona? Lakini ukiangalia, tutakuja kuangalia baadaye, ameteuliwa, Mungu amemteua, amemchomoa mahala. Na ukiangalia uzao wa Daudi, ukiangalia kwa juu kule uzao wa Daudi, utaona kuna mavitu ya ajabu ajabu ya ajabu ya ajabu ya ajabu, mpaka na yeye mwenyewe alikuwa nayo. Na utaona sio yeye tu, mpaka urithi wa watoto wake nao walikuwa nayo. Lakini unaona ni uzao uliokuwa umeteuliwa, umechaguliwa kutokea mahala, alafu Mungu akauweka pale. Huu uzao ukaanza kutangaza. Unaona akaandaliwa kizazi fulani ambacho aliongea habari zake, alitumikia shauri lake, baadaye akafa na akalazwa pamoja na baba zake. Hebu angalia Zaburi 113 mstari wa 7. Zaburi 113 mstari ule wa 7. Zaburi 113. Zaburi 113 mstari ule wa 7. Zaburi 113 mstari wa 7. Ukumbuke huu ni mzao mteule, ni mzao mteule. Ni mzao ambao unaweza kuwa umeokotwa tu, yaani umeokotwa mahala fulani. Yaani upo upo tu alafu ukaokotwa. Utaona kuna tabia nyingi ambazo tutakuja kuziangalia baadaye ambazo zimetokana na ule uzao wa Daudi. Daudi, ukimwangalia Daudi pale kuna vitu kadha wa kadha utaviona pale. Hebu angalia kwenye kitabu cha Zaburi 113 mstari wa 7. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini na humpandisha maskini kutoka jaani. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini. Mnyonge. Mnyonge maana yake ni mtu ambaye yani huwezi kutarajia chochote. Just imagine watu walipokuwa wanamwangalia Daudi. Hata mfalme Sauli alipomwona Daudi amekuja mbele yake, akamwambia, huyu kijana tu, mwanangu, hii vita utaiweza kweli? Yule ni Goliati, mtu wa Gati, mtu wa vita tangu ujana wake. Wewe huyu mtoto tu. Unaona ni mtu mnyonge, ni mtu ambaye sio class, yaani mtu fulani hivi mnyonge mnyonge, hana chochote, hana mbele wala hana nyuma, hajasoma, maisha yake ni duni, na hata familia yake imemuona hivyo, yani hafai. Unaona? Lakini Mungu humuinua mnyonge kutokea mavumbini, humuinua mnyonge kutokea mavumbini. Maana yake mtu ambaye amenyongeka, kuna magonjwa yamemnyonga, kuna laana zimemnyonga, kuna maneno yamemnyonga, kuna vitu vingi ametishwa kiasi ambacho amekuwa mnyonge kwa sababu ya yale aliyobeba. Lakini ashukuriwe Mungu kwa maana humuinua mnyonge kutokea mavumbini. Kule kule mavumbini Mungu ana uwezo wa kumuinua mtu. Na ujue kila aliye mavumbini kuna aliyempeleka mavumbini. Bwana Yesu asifiwe. Unapomuona mtu yupo kwenye hali fulani, kuna mtu aliyempeleka au kuna jambo ambalo limesababishwa akabidi aende pale. Kwa hiyo hayupo pale kwa sababu amependa, kwa sababu ndiyo mahala pake. Hapana, kuna jambo limetokea, kuna jambo limetokea, ama kwenye familia yao, ama kwenye taifa lao, ama kwenye jamii yao, kuna jambo lililotokea ambalo limepelekea huyu mtu akae mahala fulani panyonge. Lakini Mungu ni mwaminifu, yeye ana uwezo kuwafata hata walio mahala panyonge akawainua juu. Ni maombi yangu Mungu ainue, anyoshe mkono wake akuinue kwa jina la Yesu. Yawezekana uko mahala fulani pagumu, pabaya, upapendi, upafurahii, unalia na unauliza itakuwa lini, Mungu atanisaidia lini? Lakini nasema hivi, ashukuriwe Mungu, ana uwezo wa kuwainua watu kutokea mavumbini na akamfanya aliye maskini akae na wafalme kwa jina la Yesu. Hebu angalia sasa, umwangalie Daudi. Daudi anaongea hilo neno.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua. Anasema huimuinua mnyonge kutokea mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu. Biblia yako inasema wafalme, amketishe pamoja na wafalme, pamoja na watu mashuhuri, pamoja na watu wakuu. Anasema pamoja na wakuu wa watu wake, amketishe pamoja na wakuu wa watu wake, pamoja na watu mashuhuri, pamoja na watu wakuu, pamoja na wafalme. Ina maana Mungu anaweza kumuinua mtu kutokea mahala fulani. Kwa hiyo unaona huu ni uzao ulioteuliwa ambao ulikuwa gizani, au ulikuwa jalalani, au ulikuwa gizani, ulikuwa jangwani. Mungu anaweza kuufuata ule uzao alafu akauinua. Ni maombi yangu Mungu aufuate uzao wenu na auinue kutokea pale katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ni maombi yangu Bwana, ninapojifunza kwa habari ya somo hili, ninaomba neema, uzao wangu uinuliwe juu katika jina la Yesu. Sema uzao wangu utolewe chini uwekwe juu kwa damu ya Yesu. Sema uzao wangu utolewe mavumbini na uketishwe na watu wakuu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. No matter chochote kinachoendelea, lakini Mungu atafanya jambo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tuangalie andiko jingine kwenye kile kitabu cha wa Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 8. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya katikati yetu. Nasema tena, kuna jambo Mungu anataka kulifanya katikati yetu. Kuna aibu Mungu anataka kwenda kuiondoa. Mimi nakwambia kabisa, nimeona kuna aibu Mungu anakwenda kuiondoa. Yaani kuna aibu fulani imeandaliwa mahali au imepangwa mahala fulani. Una jina kubwa lakini unaishi maisha ya aibu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamekuweka mahali, wamekuweka ukae pale, lakini Mungu anakutoa pale kwa jina la Yesu. Na ni maombi yangu mwezi huu wa 9 lazima mtu atoke kibiashara, kikazi, na utang'aa kweli kweli, utang'aa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo liombee kwa nguvu zako zote kwamba Mungu safari hii usinipite. Yaani safari hii ufanye jambo, na Mungu atafanya jambo kubwa kweli kweli ambalo litashangaza umma wa watu. Hebu angalia Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Mstari wa 8. Anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutokea jani. Unaona kwenye Zaburi haongelei vizuri sana, lakini kwenye Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza mstari ule wa 2 mstari wa 8 anaongelea jambo kwa uwazi zaidi. Anasema humuinua mnyonge kutokea mavumbini, humpandisha mhitaji kutokea jaani. Humpandisha mhitaji. Mhitaji ni mtu ambaye ana uhitaji, mtu ambaye hana utoshelevu, mtu ambaye ana uhitaji. Almost kila mmoja hapa una uhitaji, kuna vitu unavihitaji. Yaani unaishi tu yani kimungu mungu, lakini kwa kweli maisha unayoishi ni magumu sana sana sana. Hastahili mtu wa kawaida aishi maisha hayo. Na hata mtu ambaye hajawahi kupita maisha unaishi wewe, akikuona unaishi, yani anaweka mkono kichwani anasema umewezaje? Kwa sababu yasingeweza dakika moja, lakini una survive, unaweza. Unaweza, unapenya, siku inaenda. Na mbaya zaidi tumeshazoea, yaani umeshazoea kwamba okay, ndio maisha yetu haya haya. Kataa, sio maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akataa kabisa, hayo ndio maisha yetu Bwana, tujipe tu moyo Bwana, ndio maisha yetu haya. Kataa, hayo sio maisha yenu. Kule kusema ndio maisha yenu, maana yake ndio unapigia, unaweka hati miliki kwamba ndio maisha yenu. Maana yake umewalisha na watoto wako. Sema sio maisha yangu haya, kwa damu ya mwanakondoo. Sema kuna jambo limetokea, ndio maana naishi hivi, lakini haya sio maisha yangu. Na usiyatamani hata kidogo, usikubaliane nayo. Usiku na mchana pia ukienda yachukie, yachukie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye Biblia walichukia. Unaangalia kwa mfano, unaweza kubeza au kuongea maneno mengi. Unamwona Ayubu. Ayubu anaamka siku moja upele mwili mzima. Angalia sura ya 3 ya Ayubu, maneno anayoongea. Usione kwamba ni chizi. Hakuwa chizi. Yaani hakuwa tu anaongea tu hivi hivi. Alikuwa anachukia ile hali. Na Akasema yamkini hali hii imesababishwa na siku niliyozaliwa. Kuna jambo, kuna ukoo nimetokea, kuna familia nimetokea ambayo imefanya mavitu fulani fulani yamesababisha na mimi niingie. Kuna damu fulani ambayo nimeungana nayo ambayo si sawa. Akalaani, manake hapendi hata kuiona, hapendi hata kuiona. Wao kusema mbona amelaani huyu kabisa mpaka siku hii, lakini ni kwamba alikuwa anakataa. Anahitaji afya yake, anahitaji uzima wake, anahitaji mali zake. Kuna maisha ambayo anayatamani, kuna maisha ambayo anataka yawe, ambayo ndiyo haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna uhitaji. Anasema humpandisha mhitaji toka jaani ili awaketishe pamoja na wakuu, akakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Ina maana kumbe kuna kiti watakiwa urithi ukae. Yaani kuna mahala Mungu amekuandalia ukae, lakini kuna vitu vinakuvuta chini uendelee kubaki pale pale, lakini kuna mahala Mungu amekuandalia urithi. Sasa Mungu anaingilia kati ili ukalie kile kiti. Hebu sema kwa jina la Yesu, na amka leo kutoka kwenye usingizi wa kuzubaishwa kwa damu ya Yesu. Ninaungana mawazo ya Mungu. Mimi ni uzao mteule kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni mzao mteule. Leo natoka gizani naiendea nuru. Leo natoka mavumbini na keti na wakuu. Sema leo natoka katika uhitaji na waendea watu mashuhuri kwa damu ya Yesu. Unaona, anasema kwa maana nguzo za dunia ni za Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Maana yake Mungu atayatimiza hayo kwa sababu yeye ndiyo mwenyeji. Vitu vyote tunavyoona duniani ameweka yeye, hakuna kinachokuwa kimejificha hata kimoja. Kwa hiyo unaona huo ni uzao unaitwa uzao mteule, ni aina ya tatu ya uzao. Aina ya nne uzao ni uzao wa kimaagano. Sasa hapo ndio imbomo ingafu. Uzao wa kimaagano. Uzao wa kimaagano. Nikupe radha kidogo kabla hatujaingia kule. Uzao wa maagano maana yake nini? Nikupe picha kwa mfano. Unamuona Hana. Hana mtoto. Amekaa kwenye ndoa, hana mtoto. Lakini baadaye anapata revelation, ufunuo. Alipopata ufunuo akabadilisha system ya kuomba. Akabadilisha system ya kumwendea Mungu. Mwanzoni alikuwa akienda Shilo, alikuwa anaenda kama watu wa kawaida. Lakini akirudi tatizo lake liko pale pale, mtoto hapati, maisha yake yako vile bado ya shida na ya taabu, na bado ananyanyasika na mke mwenzake. Biblia inasema ndipo siku moja akapata ufunuo. Alipopata ufunuo akamwendea Bwana kule Shilo. Biblia inasema akaweka nadhiri. Hilo neno nadhiri maana yake agano. Akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, naweka nadhiri yangu, ukinipa mtoto mwanaume, huyo mtoto nitamtoa ili akutumikie maisha yake yote. Unaona hapo kuna covenant, kuna agano kati ya Hana na Mungu kwa habari ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anapatikana kama matokeo ya wabia wawili, mwanamke Hana pamoja na Mungu akazungumza. Huyu mtoto hajui kinachoendelea. Mtoto anapozaliwa hajui kuna covenant, hajui kuna agano, hajui kuna nadhiri imewekwa kati ya mama na Mungu. Huyu mtoto anaitwa mtoto wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mtoto ni mtoto wa maagano, na ili aweze kufika mbali lazima aishi kwenye lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana hata wewe mama yako alipokuzaa au wazazi wako walipokuzaa, wawe walikuwa na akili timamu au hawana akili timamu, kuna mahala walikaa wakajadiliana, wakazungumza kwamba tuzae mtoto wa kwanza wa kike, wana sababu zao. Tuzae mtoto wa kwanza wa kiume, wana sababu zao. Wewe ukazaliwa ni mtoto wa maagano. Maana kuna maagano ambayo yalifanyika Wao wameongea wakiwa wanajua au hawajui. Na ukumbuke mnapozungumza wawili, kuna malaika ambaye amekaa huwa anatoa ripoti kwa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu kwenye kitabu cha Mhubiri utaona usimnenee mkuu wa watu wako maneno mabaya, maana wako ndege waichukua sauti. Kuna ndege ambaye sasa huyu ndege Biblia haijamuelezea ni ndege wa aina gani, lakini aina ya ndege fulani mkizungumza anachukua sauti alafu anaipeleka mahali. Sasa anaweza kuwa ndege wa kichawi. Tuko sawa sawa? Huyu ndege wa kichawi anaweza akachukua hiyo sauti akaipeleka mahali. Na nyinyi mkawa mmesahau kabisa, mmesahau kabisa. Mmesahau kabisa. Na ndio maana kuna mahala Mungu anasema kwa habari ya nadhiri kwamba usiwe mpumbavu ukanena kwa haraka mbele za Mungu. Ni vizuri ukae utulie. Kuna watu kwa hapa tukiwa na shida ni wepesi wa kuweka nadhiri na hatutimizi hata moja. Mtu akibana shida tena, Mungu kabisa ukiniponya, Mungu ukiniponya kabisa, Mungu kabisa ukiniponya, ukiniponya tu mimi Mungu nitafanya 1 B C D. Ngoja aponye. Umuone anafanya hata moja. Mungu nikiolewa, yani nitakutumikia. Sikiliza, aolewe, hamna mambo ya kutumikia Mungu. Yaani Mungu kunipa kazi, Mungu kunipa kazi, nitakutolea siku moja mbili tatu. Yaani nitakuwa kabisa mimi nyumbani kwako nitakuwa sikauki. Angalia hapa ni kazi, hamna kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye maisha, kwa hiyo vimetengeneza duniani kuna uzao wa maagano. Ninapozungumzia kwenye habari ya uzao wa maagano, sio uzao wa watoto tu. Kuna vitu vilivyozaliwa kutokana na makubaliano ama na watu fulani. Umeingia maagano na watu fulani, au umeingia maagano na miungu, au umeingia maagano na madhabahu za Jehova. Kwa hiyo kuna vitu vimezaliwa ndio vinavyokutesa, kwa sababu vile vinakuwa jicho ama la Mungu ama la shetani. Kwa hiyo shetani kama ni jambo la kishetani, maana yake shetani ndio jicho lake la kutangalia maisha yako yote. Kwa hiyo ana uwezo kuharibu anytime, kwa sababu kuna jicho lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna macho ya namna hiyo tutakwenda kuyatoboa kwa jina la Yesu. Alafu uanze upya. Hebu sema amen. Kwa hiyo huo ndio uzao wa maagano. Lakini leo nataka nijikite zaidi kwa habari ya chipukizi katika shina la Yese. Chipukizi katika shina la Yese. Shina ni mti uliokatwa. Yaani mti uliokatwa, mti unakatwa kacha hapa. Maana yake linabakia shina, ule mti wenye matawi unadondoka. Lakini mwisho wa siku huu mti uliokatwa unatoa chipukizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwenye uzao aliyotokea Daudi ulikuwa ni uzao ulianzia kuanzia Ibrahim. Umeenda huo uzao tokea Ibrahimu, Ibrahimu wakazaliwa pale, wakazaliwa pale Isaka, Yakobo, Yuda, nani nani wakazaliwa pale, mpaka akaja kuzaliwa Yese, mpaka akaja kuzaliwa Daudi. Kutokea Daudi ndio Mungu anaanza mpango wake ambao aliuanza tangu mwanzo na Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alikata mti, alafu likatokea chipukizi katika shina la Yese. Lakini cha ajabu, hilo chipukizi Biblia inasema litazaa matunda. Litazaa matunda, lakini lina uhusiano na mizizi ya shina. Sasa hapo unahitaji akili yako ikae vizuri. Ukipaelewa hapo umeshatoboa. Kwa sababu hapo ndio kwenye msingi wa somo langu la uzao wa maagano. Nirudie tena, chipukizi katika shina la Yese. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Isaya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Naomba kila mmoja ufungue Biblia yako. Ningependa sana darasa hili usiache kuwa na Biblia, usiache kuwa na daftari, ili uandike material yatakusaidia. Kama sio wewe basi utawasaidia watu wengine, kwa sababu ni kitu cha muhimu, huwezi kukipata mahala pengine popote. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana ambavyo andika, ili kwamba, kwa sababu ukifanikiwa kukomboa uzao wako umefanikiwa. Maisha mengi yameharibiwa kwenye uzao. Kushindwa kuko hapo, kufeli kuko hapo, kufanikiwa kuko hapo.
Kwa hiyo namna uzao wako uliotokea, jinsi ulivyo, ndivyo utafanikiwa au utafeli. Kwa hiyo ukijua chimbuko hili na Mungu akakusaidia, yani kwambie kuna vitu vingi katika maisha yako utavikomboa na utaona badiliko la kweli kabisa likitokea kwenye maisha yako. Hebu tusome Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, 2, 3. Basi itatokea chipukizi.
Basi litatokea chipukizi,
Turudie tena 2, 3. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese.
basi litatokea chipukizi katika shina la Yese,
Hebu sema chipukizi katika shina la Yese.
chipukizi katika shina la Yese.
Hilo neno chipukizi lipigie mstari. Chipukizi. Chipukizi hili tunaloliongelea unaweza kulipa jina ni wewe. Lakini hapa kwa sababu nafundisha ni Daudi. Daudi ndio anaitwa chipukizi hapa. Anaitwa chipukizi katika shina la Yese. Lakini hapo hapo utamwona huyu Daudi, ukimwangalia Daudi kwa ndani zaidi unamuona Yesu. Na ndio maana utaona Roho Bwana atakuwa juu yake. Utamwona Yesu, kuna mahala utaona anasema Roho Bwana yu juu yangu. Tuko sawa sawa? Utaona Isaya 61 inaongelea kwa habari ya unabii huo kwamba kuna mtu atatokea akasema Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Lakini ukiangalia hapo, ukimwangalia unamuona ni Daudi, lakini ukimchungulia zaidi kwa ndani utamuona Yesu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turudie tena kusoma 2, 3. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalozaa katika Turudie tena 2, 3.
Litatoka katika shina la Yese mizizi yake. Basi litatoka shina la Yese na tawi litakalotoka katika mizizi yake
Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Tawi, hebu sema tawi litakalotoka katika mizizi yake.
tawi litakalotoka katika mizizi yake.
Unaona kuna chipukizi na kuna tawi. Maana yake hili chipukizi nalo likakua likawa tawi. Hebu sema tawi.
Tawi.
Utaona kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 13, sura ya 15 mstari ukisoma kuanzia mstari wa 3, anaongelea kwa habari mimi ni baba yangu ni mzabibu, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima, ninyi ni matawi. Anaongelea hilo jambo. Lakini hapa unaona anazungumzwa Daudi kama chipukizi, lakini chipukizi likakua likatoa tawi, na hili tawi likazaa matunda. Unaona, likazaa matunda. Lakini ili tawi ili lizae matunda, amesema likatoka katika mizizi. Sasa tawi la mti likiwa juu, tawi la mti likiwa juu, huwa halipati virutubisho kutokea kwenye shina, ni kwenye mizizi. Leo hii ukiona mti afu ukakata mizizi utanyauka juu, kwa sababu kuna mizizi chini, kuna mizizi. Hii mizizi ndio ambayo inafyonza, inapeleka kwenye matawi na kwenye majani, alafu mti au matawi haya yanaanza kutoa matunda. Kuna matunda yanatoka, lakini haya matunda yakiwa madhaifu, yakiwa imara, yametokana na mizizi. Hii mizizi ndio inafyonza, inapeleka kwenye tawi na linaanza kuzaa matunda. Kwa hiyo unaona kuna uhusiano mkubwa kabisa kwenye ukoo au kwenye uzao aliyotokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa mpaka hapo? Wewe umeokoka leo, una neno kabisa, una neno kabisa, unashangaliza rikapa ya manduno makapa ya mashatoro irakapa ya manduno mama ira nafika na vunja na haribu na tengeneza katika jina la Yesu, uko fire. Lakini kuna mizizi ambayo ndio unategemea wewe ufyonze ili uende. Kwa hiyo unanena lakini hakuna ustawi, unanena lakini hakuna matokeo. Kwa nini? Kwa sababu mizizi haileti kile ambacho kinatakiwa kilete matunda kwako. Ndio maana kuna watu wameokoka lakini hawana matunda, lakini wameokoka ni watu wazuri, na ukifa utaenda mbinguni, lakini mwilini hakuna matunda. Fedha huna, kazi huna, maisha magumu, kila kitu ukifanya hakiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala unafyonza, ambapo ukifyonza unafyonza shubiri, unasitaki.
Ndio yale maisha ambayo unaishi huku duniani, yaani umepigika, lakini fire. Ukiitwa kwenye madhabahu ukihubiri, anasema wow, angalia maisha, hakuna kitu. Maanake maisha hayana matunda. Nataka tushughulike na mizizi leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani leo tunaifuata mizizi, tunaikata, alafu ichipue mizizi mingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu twende nikupe maelezo kwa habari ya hicho kipengele. Unaona, cha kwanza nimekwambia kuna chipukizi. Kwanza kuna Yese ambaye ndiyo shina. Hebu sema shina.
Shina.
Hebu sema shina.
Shina.
Kwa hiyo Yese yeye ni shina. Halafu chipukizi yeye ni Daudi. Halafu matawi ni Yesu Kristo. Halafu matunda ni kazi za Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaona Yesu mstari wa pili asema Roho Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya uweza, roho ya nguvu, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kumbe roho ya kumcha Bwana inategemea sana sana na chipukizi na shina na mizizi. Kama mizizi haiko sawa au imeliwa au haileti rutuba, maana yake hakuna matunda kwenye maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekuambia aina ya tatu ya uzao ni ya muhimu sana, uzao mteule. Maana yake kuna uhamisho lazima ufanyike. Kuna wengine uzao wenu huwezi kutoboa kabisa. Yaani kuna uzao una mchanganyiko, nusu shetani nusu mwanadamu. Umetoka kwenye uzao wa namna hiyo, usitegemee utatoboa. Kuna namna anasema Mungu afanye akutenge, akuhamishe kwenye huu uzao, akuingize kwenye uzao mwingine kwa namna ya kimiujiza. Na ukienda hapo utaanza kuona unastawi sasa. Kwa nini? Kwa sababu umehamishwa. Ndio maana muona Ibrahim, Mungu anahamisha kwenye uzao wake. Biblia inasema akamwambia toka wewe katika jamaa yako. Jamaa ni ukoo. Hilo neno jamaa maana yake ukoo. Maana yake ni ukoo, maana yake ni uzao. Toka kwenye uzao wenu, halafu uende mahala nitakuonyesha, kwa sababu nataka nianze uzao na wewe, uzao mpya, uzao mteule, na nianze na wewe, lakini lazima utoke, uwasahau watu wa kwenu, ujitenge na watu wa kwenu, maana yake utoke kwa namna ile ya mwilini. Leo hii hatutoki kwa namna ile ya mwilini, kwa sababu ukisema hivyo maana yake utakimbia wazazi, si ndio? Lakini kuna namna ya rohoni ya kutoka, kwa sababu Agano Jipya lilikuwa ni kitu kilichofichwa kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale ilikuwa inafanyika mwilini, physical, lakini Agano Jipya linafanyika rohoni, kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo unaona, wakatoka Ibrahim na mkewe, wakatoka kwenye kizazi cha Nahori, kwenye ukoo wa Nahori, wakajitegemea wenyewe. Alafu Mungu akaanza kuzungumza nao, akaanza kuzungumza nao, akaanza kuwapa ahadi, akaanza kuwapa maagano, akaanza kuambia, akawatengeneza. Walipofaa wakampa Isaka. Isaka hautapewa mpaka umejitenga na Nahori. Si kama unaelewa? Ibrahimu alipotoka alikuwa bado, utaona Ibrahimu kuna mahala alitoka akamchukua baba akaenda mahala. Biblia inasema Mungu akamuua baba akafa. Alipokufa akamchukua akaondoka na Lutu akaenda mahala, akastruggle, baadaye akaamua kuachana naye. Alipoachana naye Mungu akaanza kuzungumza naye sasa. Akaanza kumuandaa, akamtengeneza, baadaye akaja kumpa Isaka. Kwa hiyo Isaka hutampata mpaka Mungu akutengeneze anavyotaka. Usipotaka kutengenezeka utasubiri sana. Wakati unasubiri Isaka aje, hata kuja mpaka Mungu arekebishe vitu anavyotaka. Kwa nini? Kuna uzao anautaka utokee kwako. Na ndio maana kila mtu uliyeokoka hapa kuna kazi Mungu lazima ifanye kwenye maisha yako.
Amen.
Na ndio maana inawezekana wewe kwenu kwenye ukoo ndio umeokoka peke yako. Hilo ni jambo kubwa sana. Maana yake kama Mungu amekutenga, hautawasaidia ndugu zako mpaka akusaidie wewe kwanza. Akishakutengeneza ukiwa vizuri tayari, ndio ataanza kukupa uwezo wa kuwasaidia ndugu zako, kuwatoa kule ili walete hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie sasa, tumeona chipukizi huyo ni Daudi. Shina huyo ni Yese. Halafu tawi huyo ni Yesu Kristo. Matunda ni kazi za Roho Mtakatifu. Lakini kuna mizizi. Hiyo mizizi hajaelezea chochote hapo. Lakini mizizi hiyo nataka tuangalie sasa kwenye kitabu kile cha, nataka tuangalie kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Kuna jambo hapo uweze kuliona. Nataka tutafute huu mzizi, hii mizizi. Tuna shida na mizizi. Chipukizi hatuna shida nalo, tawi hatuna shida nalo, wala shina hatuna shida nalo. Haya yote yanafahamika, lakini kuna mizizi hii. Hii mizizi maana yake ndio imebeba siri kubwa ambayo lazima tuweze kuifahamu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Kinaanza hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Abraham. Unaona hapo, mwana wa Daudi mwana wa Abraham, mwana wa Daudi mwana wa Abraham. Tunaona Yesu hapo kuna vitu viwili vinamwakilisha, Daudi na Abraham. Ndio maana nimekuambia tutaangalia, tutachimbua kwa habari ya uzao wa Ibrahim na uzao wa Adamu, wa Daudi. Tutaangalia vitu mule ndani, tutaangalia. Lakini leo nataka nikuonyeshe kwanza, tuangalie huu mzizi. Tuanze leo na mizizi hii. Tuanze na mizizi hii. Mstari wa pili, Abrahamu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zela kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esroni akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashoni akamzaa Solomon, Solomon akamzaa Boaz kwa Rahabu. Hilo jina Rahabu lipigie mstari. Rahabu akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth. Hilo Ruth lipigie mstari. Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Yese akamzaa mfalme Daudi. Utaendelea pale, Daudi akamzaa Suleiman kwa yule mke wa Uria. Akaua mtu, kaoa mke wake, kazaa, na aliyezaliwa akawa mfalme. Angalia uzao huo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi. Utaona anaendelea lakini nataka tuishie hapo. Sasa nimekwambia upigie mstari. Tunaona kuna wanawake wameingizwa hapo kwenye uzao. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida hapo. Utaona kuna wanawake wameingizwa hapo. Kuna Tamari ameingizwa, anasomeka kwenye uzao, lakini utaona pia kuna Rahabu anaingizwa, utaona pia kuna Ruth anaingizwa. Hao wanawake watatu nataka tuangalie kwa makini sana. Kwa nini wameingia hapa ndani? Wengine wanaweza kusema hivi, unajua kwa sababu ya status zao. Yaani walikuwa watu fulani hivi ambao ndio maana Biblia ikawachomeka hapo ikawataja. Lakini hiyo mimi nakataa, sio kweli. Kwa nini nakataa sio kweli? Maana yake kwanza lazima ujue mwanamke au tumbo la mwanamke maana yake ni eneo la uumbaji mwenza pamoja na Mungu. Na kwenye tumbo la mwanamke kuna virutubisho huwa Mungu anaviweka kwa ajili ya kuleta mtu wa aina fulani duniani Mungu amemtaka. Sio rohoni, mwilini. Kwa sababu rohoni, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake roho zote Mungu anazijua na anajua analeta roho gani duniani. Ila kwa habari ya mwili anahitaji ushirikiano kati ya mwanaume na mwanamke walioana.
Lakini zaidi tumbo atakalokaa huyo anayemtaka aje duniani miezi 9. Lakini pia na virutubisho ambavyo vinatakiwa vitengeneze huo mwili ambayo ataweka hiyo roho ndani ya huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua roho iko separate na mwili uko separate. Si nitumie mfano gani ambao utanielewa, lakini unaona kwa mfano Japani wanatengeneza magari. Kwa mfano anatengeneza bodi, labda anatengeneza bodi la Land Cruiser. Sawa, ametengeneza bodi la Land Cruiser, ile cover ya nje ile Land Cruiser. Lakini ili hii Land Cruiser iweze kwenda vizuri, hawezi kuweka engine ya bajaji. Unaonaje hapo ikaa engine ya bajaji kwenye Land Cruiser? Hicho kitu hakiwezekani, si ndio? Kwa sababu hii ni engine haina uwezo wa kuliendesha hili dude. Ni kidogo. Kwa kina aina ya bodi lake ambayo lazima leo litengenezwe kwa namna fulani. Ni vile vile pia huwezi kutengeneza bodi la bajaji ukaweka engine ya Land Cruiser. Unaonaje hapo? Kwanza hata haikai. Hata kama utafix vitu kadha wa kadha utaweka hapo, itakuwa ni kitu yani kwanza kituko, kwa sababu hii engine ni kubwa lakini bodi ni dogo. Kwa hiyo maana yake Roho Mungu anayoileta anajua uwezo wake, na lazima utengenezwe mwili utakaoendana ile roho anayoileta. Sasa huu mwili huu utengenezwa au utengenezwe tu hivi hivi, lakini kuna virutubisho ameviweka ndani ya matumbo ya wanawake walioko duniani. Kila mwanamke ulioko hapa, tumbo lako ni tofauti na la yule, la yule, wewe la kwako special, tofauti na mwingine. Kila mmoja ana aina ya tumbo lake. Maana kuna vitu Mungu ameweka humo ndani. Kuna aina ya watoto utakaowazaa ni tofauti na watoto waliozaliwa na fulani. Ingawa wote mmezaliwa tumbo moja, ni dada na kaka, ila watoto mnaowazaa ni tofauti kabisa. Tofauti. Angalia Lea na Raheli wanapozaa, tofauti kabisa. Unamwona Lea, Raheli ingawa alikuwa anapendwa sana sana na Yakobo, alikuwa mrembo, lakini hajamzaa Yuda. Unaelewa? Hajamzaa Yuda. Lakini mapenzi yote ya Yakobo ni kwa Raheli, yani ya Raheli, I love you, nakupenda nikilai nakuona kwenye grass, yani nikigeuka hivi nakuona. Kwa nini jamani imenibadilishia? Lakini kumbe Mungu anamwambia Yakobo, sikiliza, swala wewe kuoa si kuoa tu, ni kweli ana chongo, lakini tumbo linamtoa nani? Yuda. Maana yake tumbo la Raheli, tumbo la Lea limetengenezwa, lina material fulani ya kumtoa Yuda. Yaani kuna Yuda anatakiwa atoke, ambaye kupitia huo baadaye utakuja kuwa uzao wa kifalme, na baadaye atakuja kutokea Yesu Kristo kwenye huo uzao, sio kwa Yusufu. Yusufu anaishia tu kwenye nchi za watu na anafia huko, na huwezi kuona habari yake. Lakini unamwona Yuda amezaliwa kwenye tumbo la Lea. Lea, angalia jinsi alivyo, ana chongo, ana makengeza, ila tumbo liko fiti, ila ana makengeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mnaoa ambao hamjaoa, vizuri muoe vizuri. Ndio ukaoa makengeza. Sasa mimi makengeza siyataki. Kumbe kuna Yuda ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona ndani kuna Yuda. Ina maana material yaliyowekwa ndani ya tumbo la huyu mama yako ya aina fulani. Na ndio maana unaona hasa hao wanawake watatu wanaingizwa hapa. Tunamuona kwanza Tamari. Hebu tuangalie Tamari kwanza, tumchimbue Tamari kwanza. Tunaangalia mzizi. Tuangalie kwenye mzizi pale kuna nini. Alafu tushughulike na mzizi kwanza. Kabla hatujashughulika na shina, tushughulike na mzizi kwanza. Shina achana nalo kwanza, mizizi.
Wanaweza kumlaumu mtu lakini hujajua mizizi ina shida. Yuko vile kwa sababu kuna mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumwangalie huyu Tamari. Sasa Mungu anisaidie, muda wangu sijui kama utatosha. Vizuri. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo 38. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 38. Tumwangalie kwanza Tamari. Kwa nini Tamari ameingizwa humu ndani? Kwa nini wanawake hawa wameingizwa humu ndani? Mungu anataka kutuambia nini? Kwa nini hawa wanawake wanaingizwa humu ndani? Wanakuwa kwenye ukoo, ukoo, ukoo. Mwanamke kweli anakuwa kwenye ukoo? Mwanamke. Kwani kitu hakiwezekani kabisa. Ukoo huwa mtu anahataji ukoo wa mwanamke, anatoa. Na utaona kule mwisho, utaona mwisho, ukisoma kabisa mwisho, utaona Yesu Kristo aliyezaliwa na Mariamu. Uone pale anaitwa Yusufu, Mariamu. Unaona Yesu anaitwa kwenye ukoo mwanamke tena. Kuna kitu hapo lazima tujifunze na lazima tukielewe. Na ukikielewa hicho utashangaa kupata ufahamu usio wa kawaida. Hebu tuanze ule mstari wa kwanza, nisome haraka haraka. Mwanzo 38 mstari wa kwanza. Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami, jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani, jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza. Jina lake huyo mke ni Tamari. Unaona jina la Tamari hapo. Mtoto wa kwanza wa Yuda anaozwa mke na jina la mkewe anaitwa Tamari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiendelea kusoma hapo utaona huyu jamaa mzaliwa wa kwanza wa Yuda aliyeozwa mke jina lake Tamari. Jina lake Tamari. Biblia inasema ule mstari wa 7, naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. Hebu sema alikuwa mbaya machoni pa Bwana na Bwana akamuua. Maana yake hakuruhusiwa huyu jamaa atoe mbegu ambayo hiyo mbegu atakuja kutokea Yesu Kristo, akaamua kumuua nkacha. Maana yake hili tumbo la Tamari lina kitu. Kwa hiyo haipaswi tu yeyote, lina kitu. Unaona kwa mfano, unaona Sara na Ibrahim walienda Misri. Alafu Abimeleki, Biblia inasema Abimeleki akamchukua Sara ili awe mkewe. Mungu akamwambia, wewe umekuwa mfu kwa sababu mwanamke huyu, achana huyu mtu. Maana yake hatujui nini kingetokea. Kingetokea nini Abimeleki angekutana na Sara, nini kingetokea? Yamkini kuna jambo lingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kuna jambo lingetokea au kuna kitu angeweka ambacho hakitakiwi. Na ukumbuke Abimeleki alikuwa anaabudu miungu. Mungu akamwambia umekuwa mfu wewe. Maana yake hili tumbo limewekwa wakfu kwamba kuna mtoto lazima azaliwe, hataki kuwa na makando kando mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule nisiende sana kwa sababu muda wangu hautatosha. Biblia inasema akamuua. Alipomuua, kwa kuhakikisha muda utasoma kwa wakati wako, utaona baadaye alipokufa huyu mtoto wa kwanza, baadaye mtoto wa pili wa kiume akarithi. Baba yake akamwambia hivi, mtwae mke wa ndugu yako, kaingie kwake ili umlezalie uzao. Ukisoma pale utaona amecheza naye manjonjo manjonjo, Mungu akamuua.
Soma kwa wakati wako pale, kwa wasomaji wa Biblia mnajua. Naomba mazito sana hapo ambayo sitaki kuyasema. Uyasome kimya kimya, wewe mwenyewe utajua kule kule. Sasa baada ya pale Yuda akaingiwa na mashaka. Mbona fiwa tu? Mwanangu wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, kuna mwingine mdogo wa kiume, lakini alikuwa mdogo. Akamwambia mkwewe, mkwe wangu, kaa katika hali ya ujane, huyu mwanangu mdogo akikua nitakupa. Hilo ni agano tayari. Hayo ni mapatano tayari. Uzao wa maagano. Baadaye huyu mtoto amekuwa, mzee Yuda yupo kimya tu, hasemi chochote. Tamari yuko pale anaangalia, mzee ana akili kweli? Hakumbuki ambacho amesema. Anaona tu kijana anakuwa na wengine tu, anaruka na huyu, ameruka na yule, kesho yuko na yule. Wanauliza huyu mzee, mbona kabisa ananiona tu hapa na ameniahidi kabisa, afu nimekaa tu hapa nimejitunza, nimeamua nisiolewe kabisa, nikae hapa, yupo tu. Alafu akasema okay, sawa, hakuna shida. Ngoja tuone picha itaishia wapi. Kuna agano. Sema uzao wa maagano. Biblia inasema baadaye mzee Yuda akafiwa na mke. Akakaa kwa muda mrefu hana mke. Siku moja akaenda kukata kondoo wake manyoya mahala fulani. Akasema biashara itaanzia hapa. Huyu mama akaambiwa, bwana mkweo ameenda mahala fulani. Akasema hapa hapa. Huyu mama Tamari akavua nguo za ujane, akavaa nguo za kikahaba, alafu akamfuatilia nyuma nyuma, alafu akakaa mahala. Amekaa mahala amemtegesha mtu. Kuna agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna agano linamtafuta huyu baba. Amemwahidi huyu mama na hajatimiza kwa muda mrefu. Amekaa pale. Mbaya zaidi sasa huyu baba amefiwa na mke.
Okay.
Na akaona baadaye nifanye mambo ya kihuni hapa kwenye mtaa wetu, wakati naenda kukata manyoya kule, ingalau nitafute ingalau mwanamke fulani fulani kule, ingalau ni pose pose mambo.
Biashara ikaharibika baba.
Mwambie mwenzako utapoza poza mambo utaliwa. Usipose pose mambo.